Ikumbukwe kwamba wafanyakazi wa serikali za mitaa ndio watumishi wanaolipwa mishahara midogo. Kwa hali hiyo, ndio kundi kubwa litakaloathirika na kanuni hii mpya ya kumlipa mstaafu mafao ya asilimia 25 kama malipo ya mkupuo na kubakiza asilimia 75 ambazo serikali imepanga kuwalipa wastaafu kama pensheni ya kila mwezi. Baraza Kuu la Taifa ambalo ndio chombo cha maamuzi katika chama chetu kimekutana katika kikao chake cha kikatiba kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 mwezi huu wa 12 mwaka 2018, ambapo pamoja na mambo mengine limekubaliana kutoa tamko la kuunga mkono msimamo wa shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi nchini kuhusu swala la kikokotoo, kwani tangu kanuni hizi za sheria mpya mifuko ya hifadhi ya jamii kuanza kutumika imezua majonzi makubwa, maumivu na manunguniko makubwa kwa wanachama na wafanyakazi wote nchini. Ndugu waandishi wa habari, TALGU haikubaliani kabisa na kanuni hizi zinazomlipa mstaafu kiwango kidogo sana cha mafao ukilinganisha na kanuni zilizokuwepo hapo awali. Tunakubaliana na shirikisho, yani TUCTA, kwamba hii ni kanuni kandamizi kwa wastaafu ambayo imepokelewa na wafanyakazi kwa mtazamo hasi na imeshusha ari, morali na ufanisi wa kazi kwa wanachama wetu pamoja na wafanyakazi. Wito wetu kwa waziri mwenye dhamana ya serikali kwa ujumla ni kwamba kwanza, wakumbuke na kutambua mchango mkubwa wa wafanyakazi wa nchi yetu na walione jambo hili katika mtazamo chanya. Kilio hiki cha wafanyakazi ambao ndio walipaji wakubwa wa kodi na wanaochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi sio cha kupuuzwa. Tunaiomba serikali kurudi katika meza ya majadiliano na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa lengo la kupata ufumbuzi wenye tija kwa maslahi ya wafanyakazi wa nchi hii. Aidha, niwaombe wanachama wote wa TALGU kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu ambacho viongozi wa vyama vya wafanyakazi kupitia shirikisho, yani TUCTA, tunashughulikia swala hili, na waendelee kuwa na imani na chama chetu, kwani tunaamini serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni sikivu na tunategemea swala hili litapatiwa ufumbuzi. Waheshimiwa waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, naomba niongeze neno moja. Mara tu baada ya swala la mafao kushika kasi katika vyombo vya habari, kumekuwa na baadhi ya wadau na hususan viongozi wa taasisi mbalimbali wamekuwa wakizungumzia sana swala la mafao na kuonyesha kwamba vyama vya wafanyakazi vilishirikishwa kwa asilimia 100 katika mchakato wa kutengeneza sheria na kanuni za mafao. Shirikisho limejibu vizuri na sisi tunakubali kwamba tulishirikishwa, lakini naomba ifahamike kwamba hatukukubaliana na utaratibu wa kutengeneza kikokotoo. Na nawaomba sana viongozi wenzetu ambao tunawaheshimu waache kuwasemea wafanyakazi. Nchi hii ina utaratibu wa kisheria ambapo vyombo vya kuwasemea wafanyakazi vinafahamika. Waache shirikisho na sisi ambao kazi yetu ni kuwasemea wafanyakazi tufanye hivyo.